Hii ni Loadline. Tunashukuru sana kwa kufuatilia video zetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, please subscribe. Ukisubscribe ina maana utakuwa unaendelea kupata video zetu ambazo tunazipublish kila muda. Sasa leo tutatazamia jinsi gani ya kuhosti kwa kutumia GitHub, lakini leo hii tutatumia private repository. Namaanisha kwamba hii website unayoiona hapa tutakuwa tuna uwezo wa kuihost kupitia Loadline Hosting na kuwa tuna uwezo wa kufanya update remote. Nikisema kwa update remote namaanisha tukiwa tunakuja hapa tunabadilisha kitu kwenye website hapa kwenye code, ina maana automatic itakuwa ina change kwenye website yetu live bila kuchukua file na kwenda kuziupload manually kwenye public HTML au kwenye subdomain kama unatumia subdomain. So stay with me up to the end of this video, nadhani utaelewa na utafahamu mambo mengi na utakuwa na uwezo wa kufanya hosting kwa namna kama hii kama unatumia Loadline. Na video ambazo zimepita tumezungumzia kuhosti kwa kutumia Git version control, lakini tulitumia public repository. Sasa public repository changamoto yake ni kwamba inakuwa na uwezo wa kuonekana na mtu yoyote ambaye atakuwa kwenye GitHub. Akitembelea GitHub profile yako anaweza kaiona, which is inakuwa mbaya kwa sababu mtu anaweza akaiba au akakloni kodi zako akazitumia kwa namna yake nyingine. Sasa una upload repository kama private, then unakuwa na uwezo sasa kutumia au kuilinki na cPanel ukaweza kufanya direct update, lakini bila kuexpose source code zako kupitia public repository ya GitHub. So let's get started. Hatua ya kwanza, uwe na website yako kama unavyoweza kuona. So hii ni website yangu ambayo basically nimeitengeneza tu kwa ajili ya kudemonstrate hivi. Kwa hiyo tukiangalia hii website yenyewe iko namna kama hii. Na ukiangalia kama hapa bado ipo kwenye localhost. So kwa kuwa iko bado kwenye localhost, ninachokifanya nahakikisha kwamba tunaipublish live, inaingia hewani kwenye subdomain, tutatumia subdomain, lakini itakuwa inakuwa accessible kupitia subdomain, na tukifanya changes iwe tunaweza kufanya changes na kuzipush direct kwenye GitHub, lakini pia zikasynchronize kupitia kwenye hosting yetu. Tunatumia Loadline Hosting, tembelea loadlinehosting.com uweze kuenjoy. Kwa hiyo wale ambao wanatumia Loadline Hosting nadhani hautasumbuka. Namna ya kufanya kutembelea Loadline, ukitembelea Loadline Hosting unaingia loadlinehost.com, unaweza ka search Google tu Loadline Hosting, itakuja kwenye page 1, then utaona website yetu namna kama hii. Tunakuwa tuna update as much as we can. Kwa hiyo unaweza kukuta leo iko hivi, baadaye tume update. We like to update our product, okay? Yep, so plan zetu ni kuanzia shilingi 99,000, laki na 49, lakini laki na 89,000. Tuna support architecture tofauti tofauti. Unaweza ukahost project ya MySQL, unaweza ukahost project ya React, Python, Laravel, PHP, JavaScript pamoja na Python. Lakini wale ambao wanatumia Django, unaweza ukatumia pia Python kwa host Django application. Pia zote zina support kupitia Loadline Hosting. Kwa upande wa database tunayo MySQL, tuna Postgres, pia zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tembelea hapa, unaweza kuweka order, utalipa automatic na order zetu zinakuwa updated instantly baada ya kuweka order. Yep. So the other thing ambacho inabidi uwe nacho, inabidi uwe na GitHub account, okay? So GitHub account which is ni free. Kwa hiyo unaweza kutengeneza GitHub account for free namna kama hii, then utakuwa na uwezo wa kulogin kwenye account yako na utakuwa unaweza kuona repository zote ambazo zipo tayari kwenye GitHub account yako. So nadhani mimi niko na account tayari na nimesha login, okay? So niko na account na nime login. Kwa hiyo ambacho tutakifanya ni kuanza kutengeneza, tutapublish application yetu au website yetu kwenye GitHub kwanza, ili tuweze kuanza kuifanyia kazi, tuweze kuisynchronize na kuilink na Loadline Hosting kwa kutumia Git version control. Yep. So ina fetch information. Ukiangalia mkono wa kushoto hapa niko na some of the repositories ambazo ni kazi ambazo nishai kuzifanya tangu nimeanza kufanya kazi kama web developer. So ukiangalia niko na kazi nyingi sana. Of course, yeah, back kuanzia mwaka 2022 some of my repositories zote zinakuwa ziko hapa. So I really appreciate that and I'm so proud of this, okay? Yep. So ukishafungua account yako ya GitHub, kama hujawahi kudeploy project yote GitHub, hakikisha kwenye PC yako umedownload Git, okay? So Git version control umeidownload hii hapa. Hii hapa. So utaidownload, utainstall kwenye PC yako hii Git. Itakuwa inatusaidia sana kwa upande wa kupush hizi taarifa. Then ukisha set kila kitu vizuri, nadhani most of you mko nayo tayari. Then unakuja kwenye project yako ambao hapa mimi natumia Antigravity IDE ambayo imekuwa released na Google recently, ambao pia nimeifanyia video iko YouTube, you can check that. Then ukija hapa sehemu ya source code, source control, ukiklik hapa hivi utaona kuna sehemu inaniruhusu mimi kupublish my GitHub to my GitHub account. So kwa kuwa niko na GitHub account, kila kitu kiko sawa, ninaweza nika click publish, okay? So itaniambia ni authenticate na GitHub, okay? So itaniambia my code hii hapo. Yep. Well, ni kwa sababu hii sikuwahi kuitumia kwenye GitHub, hii sijawahi kuitumia kwenye hii what we call this, hii ni new IDE ya Google ambayo tunaita Antigravity. Kwa hiyo unaweza ukapata pia issue kama hii. Kwa hiyo umeona hapa chini imenipa code ambazo hizi code inabidi nije nizipublish, niziweke kwenye browser ili niweze ku authenticate. Kwa hiyo nita click hizi, nitachagua hizi code, then tukija kwenye browser yetu hapa, umeona nikiclick continue itatuletea sehemu ya kuweka hizo code, umeona, ambazo zinakuwa kwenye code editor yako. So hizi nitazipaste hapa. Yep, so naona siwezi kuzipaste kwa naweza nikazimark haraka 884E. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikasema 884 4E, sawa. Then ukiangalia hapa chini, naziangalia hapa chini kuna 1FD5. Kwa hiyo nitabonyeza 1F then D5. Niki authenticate hapa automatic itakubali na itaweza kuconnect. Umeona ina authorize na ina connect na anti gravity. Okay? I don't need to use this. Use password. Sitaki kutumia hiyo, ngoja nitumie password. I have my GitHub password hapa. So uta authenticate. Kama hujui kutumia GitHub na utakutana na kitu kama hiki kwenye browser nyingi, kwenye code editor mpya. Mimi natumia Alpha nani Antigravity, of course ni mpya. Yep, so action congratulations is all set. Tumesha authenticate. So let's come back here. Tuta click, tutachagua hapa kwenye hii repository yetu tuite e-business, labda nitaiita YouTube tutorial, nitaita tutorial. Okay? Nitaita tutorial demo. Okay? Tutorial demo, nitaita tutorial demo. Then nitaipublish as a private. Umeona? Hapa kuna option mbili, publish as public na private. Kwa mimi nitapublish kama private. Nikiclick private itaniambia okay, then itaanza kupush. Ukiangalia hapa mkono hapa kwa chini imeanza kusynchronize na kupush hii kwenye GitHub. Kwa hiyo tukiingia kwenye GitHub yangu tutakuta tayari tuko na repository mpya ambayo inaitwa YouTube tutorial demo. Yep, so umeona ina publish branch to GitHub. Yep, so ikishamaliza kupublish ina maana tutatembelea GitHub tutakuta kwamba tayari tuna e nani ina exist, tutakuta tayari ipo ina exist. Kwa hiyo ambacho tunakifanya, umeona hapa my source code iko tayari on GitHub. So ni click open GitHub hapa, ina maana tutaiona hii tutorial.demo. Umeona tutorial.demo tumeshaipublish, lakini kumbuka tumeipublish as private. Umeona iko na kufuri hapa, inaonyesha hii ni private repository. Kwa faili zetu zote ambazo zipo kwenye website ziko hapa. Kwa hiyo ina maana tukifanya changes kule kwenye website tukapush, zitakuwa zinakuja hapa. Na unaona kwenye first commit imefanyika 1 minute ago, ambao ndo sasa hivi tumeipublish. Sasa hii tunataka tuipeleke tena kwenye cPanel tuweze kuilinki na domain. Ambacho unakifanya sasa kwa hizi private repository, ambacho utakifanya, ambayo mtu anachanganya kwamba private repository inakuwaje, na maana hii haionekani kwa watu wengine. Yaani kwa mfano hizi ukiingia kwenye GitHub yangu, ukiingia GitHub ukasearch Roadgens, utaona baadhi ya repository zangu, lakini hizi ambazo nimeziweka private hauwezi kuziona. Sasa nataka nitumie za private nizilink na Roadline Host tuweze kuwa tuna update vitu kutoka kwenye code editor hapa, zinakuja zina synchronize hapa kwenye GitHub, then zinaenda kwenye cPanel ya Roadline Hosting. Yep. So what you do next, hakikisha una account yako Roadline Hosting, uta click kwenye client area. Okay? Ukiclick kwenye client area itakuletea sehemu ya kulogin. Okay? So uta login kwenye account yako ya Roadline Hosting, then ukishamaliza kulogin Utapata cPanel ya Loadline Hosting, which is inakuwa iko namna kama hii. Yep, so this is our cPanel for now. Kwa hiyo ukisha login vizuri utaona Loadline Hosting na hii ndo cPanel. Sasa ambacho nakifanya kwa ambao wanatumia, ambao tukitumia private repository, tunachokifanya tuna connect connection yetu kwanza na tuna establish kitu tunakiita SSH, ambayo SSH ndio tutakuja kuitumia kwa ajili ya kufanya connection na GitHub. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye search hapa hivi kwenye search, then uta search SSH, then utaona SSH access. Ukiklik SSH access utaona kwenye manage SSH key. Yep. So I have one of the key ambayo naitumia. So kama una website nyingine utaklik generate new key. Okay? Yep, so tunaweza tuka generate new key. So utaklik hapa generate new key, alafu utakuja utaweka utaandika hapa, unaweza kaacha hii ikiwa hivi as default, lakini utakuja hapa kwenye key password na re-enter password. Sasa sometimes hizi zinakuwaga zinasumbua. Unaona? Kwa upande wa password na enter password kuna muda zinasumbua. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunakifanya as a developer, I know unafahamu hivyo. Maybe let me put this one here. Okay? So yeah, ambacho tutakifanya ni kwamba utakuja tuta inspect hapa. Nita inspect hii page. Okay? So niki inspect, nikiweka hii hapa, nitaona hii source code ya hii hapa, hii page. So nitatafuta hii sehemu ya password, enter password na password strength. Tutazi eliminate kwenye hii system ili tuweze ku generate key bila kuwa na ile option ya validation, okay? So nitachagua kwenye hizi form, nikichagua hii kwa mfano hii ya kwanza, hii ni ya password. Kwa hiyo nita right click, nitaifuta hii delete element. Yep. Then tutakuja tuta delete hiyo element pia ya re-enter password hii hapa. Yep. Yes, so nitakuja tena nita click, nita delete hiyo password, hiyo option ya password strength. Okay. Yep. So ukisha delete hizi nani, ukisha delete hapa, ina maana hapa unaweza ka generate key bila kuwa na validation. So nita click generate, then ita load namna kama hii. Umeona? Imeniambia key generated incomplete. Nita go back. Umeona? Then nitakuja kwenye Idris key hii hapa, inaniambia not authorized. Hii ndio tumecreate upya. So nita click manage, then nita click authorize. Okay? Yes, so nimesha authorize key, so nitarudi hapa, go back, then nitachagua hapa kwenye view or download key. So hii ndio key yetu, kwa hiyo nitaicopy hii key. Okay? Sasa hizi zote unazifanya kwenye account yako Loadline Hosting. Ukisha download hii key, utarudi kwenye GitHub yako, kwenye hii repository yako, utabonyeza, okay, let's put this one here. Utabonyeza hapa setting, okay? Then ukibonyeza setting, yes, so uta click setting ili uweze kuset hii repository iweze kutambulika kwenye Loadline Hosting, kwenye Loadline Hosting, kwenye cPanel. Kwa ukiklik kwenye setting, ina maana nataka ni list hizi SSH access key ziweze kuwa zinatambulika tayari huku kwenye GitHub na ziweze kufanya connection ya GitHub pamoja na project yako ambayo itakuwa kwenye cPanel ya Loadline, okay? Yep, so let us give it some time. Naona ina load kidogo, ina load, but tutapata window mpya ambayo hiyo window ndo tutaitumia kwa ajili ya kulink hizo. So let me refresh this page. I see like ina take somehow too much time. Yep, so setting. Okay, yes, so imefunguka. Kwa hiyo utakuja sehemu ya develop deploy keys. Utaklik kwenye deploy keys, then utaklik add key. Hakikisha unafanya hizi procedure ukiwa kwenye ile private nani yako, umeona? So ukiwa kwenye private repository yako ambayo ni tutorial demo. So hii nitaiita labda demo, nitaita demo, then nitapaste ile SSH key ambayo tumeitoa kwenye Loadline Hosting, then nitaklik add key. So key imekuwa added successfully. Umeona? Imekuwa added successfully. Kwa hiyo hapa tuko vizuri. So ambacho utakifanya, utarudi tena kwenye Loadline Hosting hapa kwenye dashboard yako ya cPanel, utakliki, utakuja sasa utafute domain yako. Kama ni domain yako ambayo unaitumia, directory yake inakuwa ni public HTML. Lakini kama utatumia subdomain, unaweza kaja hapa kwenye domains, then ukatengeneza subdomain mpya.
Okay, so unaweza kaja ukatengeneza subdomain mpya hapa. Sasa mimi niko na subdomain kibao, ngoja tutumie hii subdomain ya demo.loadline.co.tz. So nitakuja hapa kwenye tools, nitakuja kwenye file manager. Hakikisha directory ambayo unataka kulinki na GitHub iko free, iko empty. Kwa hiyo kwa mfano hiyo ya demo nitakuja nitafute hapa, then nifute kila kitu ambacho kipo, inabidi iwe empty. Hii hapa demo.loadline.co.tz kuna hizi file, okay. So nitazifuta. Kwa hiyo nitaclick sehemu ya select all, nita delete. Okay. So permanent delete, nita delete namna kama hii. Yes. So hakikisha umeingia hapa tena kwenye setting, umeclick kwenye show hidden files. Hakikisha hakuna any hidden file ambayo imekuwa hapa. So unaweza ka refresh kuhakikisha kwamba hii directory yako iko empty. You see? So iko empty, that's good. So tutarudi hapa. Kisharudi hapa, nitaclick sehemu ya Git version control hapa. Umeona? Na ukiclick kwenye Git version control itakuletea hii window, then utaclick kwenye create new, then utaweka hapa clone URL. So clone URL utaipata kwenye deploy, kwenye hii hapa utaclick kwenye repository yako kwenye GitHub, utakuja hapa sehemu ya code, then utaclick sehemu ya SSH. Zamani tulikuwa tunatumia hii HTTP ambayo ni hii inafanya kazi kwa public repository. Kwa hii ni private, tutatumia hii ya SSH. So nitacopy SSH, nitakuja hapa nitaipaste hapa hivi. Yes, so that is good. Okay? So nikipaste hapa kwenye directory hapa unaweka directory ya folder ambapo unataka website yako iwe. Kwa mfano kama unagundua, kama unakumbuka, sisi tumeweka website yetu kwenye demo. So nitaandika demo, hata ukisearch inakuja demo.loadline.co.tz. Kwa hiyo humu ndo tunataka hii website yetu iwe. Kwa hiyo unaweka namna kama hii. Then una click create. Okay? Then you click create, automatically ita create, then itaanza ku clone. Umeona? Imeandika clone is complete. Sasa clone is complete ina maana inakuwa ina fetch taarifa kutoka kwenye GitHub. Okay? So inakuwa ina fetch taarifa kutoka GitHub na hapo imetuambia kwamba clone imekuwa complete. Then uta click kwenye manage. Okay? Then you click manage, unaweza click hapa kwenye pull or deploy. So nikiclick pull ina maana itanionyesha kwamba last changes zimefanyika saa ngapi. So umeona first commit itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni click update from remote, hapa nakuwa na click kwa update kutoka kwenye GitHub. So itaniambia kama kuna files. Umeona no any file. Sasa tukija hapa kwenye folder yetu ambayo tulifuta kila kitu, ina maana inabidi nikirefresh hapa nikute files. So tuangalie demo.loadline.co.tz hapa. Yes. So ukikuta files hivi basi system yako inafanya kazi. Kwa hiyo ina maana nikitembelea hapa demo.loadline.co.tz inabidi tuone website yetu ile. Wow, you see? Yes, imekubali. Umeona tumepublish website live bila kutumia, bila kuupload manually zile files kwenye cPanel, bila kuzip file na kuupload manually, lakini tumetumia access ya private repository, hatujatumia public repository. Kwa tumetumia private repository ambayo hii inatusaidia kwamba hii repository yetu haionekani kwa users ambao watatembelea GitHub account zetu, lakini pia tuna uwezo wa kufanya changes direct kupitia huko. So kwa mfano tukija hapa kwenye website yetu tutafute kitu tubadilishe chochote. Kwa mfano tuone tufanye testing. Yep. So hapa tuangalie kitu gani cha kuchange. Hapa kwa mfano hapa tubadilishe hapa tuseme strategic solution. Kumbuka hii ni live, ipo kwenye demo.loadline.co.tz. So nitasema kwenye strategic solutions for business growth, nitaongezea hapa maneno with Loadline hosting. So nitakuja hapa kwenye code, then nitatafuta hiyo eneo ambapo iko mwanzo mwanzo huku hapa hivi mwanzo mwanzo. Okay. So hapa hivi strategic growth with Loadline hosting. Okay, with Loadline hosting. Nikifanya with Loadline hosting, kama unatumia mfano hapa niko na live server, naweza nikachange locally, nikaangalia locally kama au mabadiliko yamefanyika. Kwa Kwa tukitembelea hiyo hapo kwenye local, so tutembelee kwenye local. Local ni hii hapa. Hii ndio local hii. Umeona kwenye local inaonyesha kwamba imeongezeka with the Loadline hosting. Lakini tukiingia live ambayo imekuwa hosted bado changes hazipo. Umeona? No any changes. Umeona? Loadline hosting haipo hapa. Kwa ukija unaingia hapa sehemu ya Git, automatic ukibadilisha kitu utaona inakwambia commit, then nita click hapa hivi, ita stage all changes, nita click kwenye stage changes, then nita commit. Okay? Then ukicommit itakuletea hapa ucommit uandike hapo. So nitasema message ambayo tumechange. Kwa hiyo nitaandika kwamba Loadline hosting has been added. Has been added. Has been added, okay? Yep, so uta click hapa hivi tap hiki button, then nita click save, then tuta publish, okay? Itaanza kupublish hapa, committing. Umeona? Ikishamaliza kucommit itatuambia to synchronize changes. Kwa hiyo synchronize changes hapa itaenda ku synchronize kule kwenye GitHub. So umeona ikiclick hapa itamaliza hapa, inapeleka live synchronizing. Okay? So synchronizing changes. Yep, so sometimes it take up some couple of seconds ku accomplish. Umeona? Kwa hapa ipo ina synchronize, inapeleka changes kwenye GitHub account yetu. Sasa hivi hapa imemaliza changes. So ukija kwenye GitHub hii hapa repository yetu, tukiclick hapa, tukirefresh, tutaona kuna moja imefanywa marekebisho sasa hivi hapa. Umeona? So nadhani itakuwa ni hii hapa. Tuonyesha kwamba 1 minute ago labda. Yes, umeona 1 minute ago tumebadilisha, inaonyesha na ile message. Kwa hiyo nikiclick hii itanionyesha pia wapi pamebadilika. So naweza nikaclick hapo ikanionyesha kwamba what has been changed. Okay? Yes, so umeona itakuja itanionyesha sehemu ambazo tumefanya marekebisho. Umeona? Yep. So baada ya kufanya hivyo kila kitu kiko sawa, utaingia kwenye Loadline hosting hapa, utaingia sehemu yako ya Git version control, utachagua repository yako, then utaingia hapa kwenye pull or deploy, then utaclick hapa update from remote. So nikiclick update from remote, ina maana hapa tutaona comment ambayo tulicomment kwenye Code IDE, lakini hiyo pia itafanya website yetu iwe updated. Kwa hiyo naweza nikaclick hapa update from remote, ita take some second, ita load, then ita pull information kutoka kwenye GitHub. Nadhani unaona hapa imechange, imesema Loadline hosting has been added. So tukirefresh kwenye live hapa, na maana hapa tutaona sasa hivi ipo Loadline hosting has been added. Wow, you see, Loadline hosting has been added. So maybe niseme nije huku nifute kila kitu hapa. Okay, so nikwambie labda wewe uniambie usubscribe, okay? So nitasema chap, nitatumia hii simple HTML, then labda nikwambie ukibonyeza hii, yeah. So nitasema labda h1, labda nitasema subscribe for Loadline hosting, for Loadline on YouTube, for Loadline on YouTube. Yes. Yep. So tumefanya changes kama hizi, tunaweza pia tukazi deploy pia. Umeona? Kwa hiyo ina maana nikideploy hii automatic pia itaenda kule itafanya ile changes na tutakuwa tuna uwezo wa ku-update, but let us not disturb our website. Yes, yep. So hiyo ndo namna ya ku-update private repository kwenye cPanel kwa kutumia Loadline hosting, kwamba ukiwa unahitaji kufanya changes unaweza ukaja hapa ukafanya changes. Kwa mfano hapa designed by hii Bootstrap made, nitasema Loadline, labda naseme hapa Loadline Technologies, Loadline Technologies, ambayo hii ni kwenye footer. Kwa hiyo na maana ukifanya changes automatically zitakuwa zina change Na utakuja hapa kwenye upande wa commit, umeona, uta stage changes, then uta click commit, umeona, then utaandika hapa footer. Hapo unaandika notification, yani just like comment, footer modified. Okay, modified. Then una click hii button ya kukubali. Okay, oh, nime cancel. Could have selected is yeah, footer modified. Inabidi ni click save. Footer modified. Nita click hii, nita click save. Then itaniletea hapa sehemu ya synchronize. Umeona? Synchronize changes, ambapo hii itaendelea kusynchronize. Sasa hivi tukija hii website huku chini hapa baada ya made by, umeona? Hapa badala ya made by Bootstrap Media hapa inabidi ionyeshe Roadline Technologies. So nadhani let's check kama imemaliza. Bado ina synchronize. Yes, bado ina synchronize, imemaliza. Kwa hiyo utakuja tena kwenye website yako hapa ya Roadline Hosting kwenye Git version control, ambapo unaipata namna kama hii. Mtu anaweza kusema, "Oh, unaipataje?" Unakuja hapa una select hapa Git version control, au unaweza ukasearch hapa kwenye search, then utachagua repository yako ambayo inaitwa inaipa jina ambavyo umesave kule kwenye ambapo umesave kule kwenye GitHub. So umeona hii hapa. So nita click manage, then utaona hapa kuna pull or deploy. So nita pull or deploy, then nita click hapa update from remote. You see update from remote. Kwa hiyo itaniambia hapa footer modified. So ikisema footer modified, automatic changes tumeshazivuta. Umeona footer modified, na nikija hapa kwenye ku refresh, hii ni local, hii kwenye hii ambayo ni ya demo, tukirefresh hapa huku tukaja footer, inabidi tukute footer imekuwa modified. Yes, so let's check again. Yes, so umeona designed by Roadline Technologies imekubali. So hivi ndivyo namna au njia ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kuupdate website yako remotely kama unatumia Roadline Hosting kwa uharaka kuliko ile ya kawaida ya manually. Unakuja huku kwenye panel una upload zip file, mteja anakuambia nirekebishie kitu fulani, tena unakuja tena unafuta huku una upload zip file, inakuwa inachanganya, na hasa kama una website ambayo ina database inakuwa inakusumbua. So thank you very much for watching this video. Let us meet into another video. Subscribe, follow Roadline Hosting kwa ajili ya kuhost website yako. Kama kutoka kuna swali, please comment in the comment section below. Unless otherwise, let's meet into another video.